Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tujifunze kuhusu utambulisho wa mtu. Kwa nini tunataka kujifunza juu ya utambulisho wa mtu? Kwa sababu mtu mwenye kujitambua ana nafasi kubwa sana ya kufanya mambo yenye maana katika maisha yake, na mtu asiyejitambua ni mtu mwenye hatari ya kufanya kitu chochote, ya kufanyika kwa kitu chochote wakati wowote. Kwa hiyo kujitambua ni jambo la muhimu hata tu kimwili, na sababu nyingine ni kwamba ulimwengu umepoteza kujitambua, umepoteza utambulisho. Watu hawajitambui tena. Kuna watu ambao hivi sasa wao hawajitambui kuwa wao ni jinsia gani. Hiyo ni mbaya zaidi, lakini katika hali ya kawaida tu, maisha ya kawaida, unakuta watoto hawajitambui kama wao ni watoto, wazazi hawajitambui kama wao ni wazazi na majukumu waliokuwa nayo kama wazazi. Wanandoa hawajitambui kama wao ni wanandoa na majukumu walionayo kwenye ndoa na kadhalika. Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana kujitambua katika jamii, na ndo msingi wa maisha ya mtu. Mtu asiyejitambua asitarajiwe kwamba atafanya kitu chochote chenye maana kwenye maisha. Hauwezi kufanya kitu chochote ukafanikiwa kwa bahati mbaya. Ni lazima kwanza ujitambue kwamba wewe ni nani, ndipo utafanikiwa. Sasa tukianza kabisa na kitabu cha Mwanzo kwenye Biblia, au labda kabla tujaenda huko, tukiangalia kwa nini kuna tatizo la utambulisho, ni kwa sababu hapo mwanzoni, baada ya Mungu kumuumba mtu, alimpa utambulisho. Mungu alimuumba mtu ambaye ni roho. Kwa hiyo utambulisho wa mtu ulikuwa ni roho hapo mwanzoni, pale Mwanzo kabisa sura ya kwanza mstari wa 26 na wa 27 na wa 28. Mungu alimuumba mtu kuwa roho. Alimuumba mtu kwa sura na mfano wake. Alimuumba mtu afanane na yeye kwa asili na kwa tabia. Kwa hiyo mtu aliyeumbwa katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27 alipewa utambulisho mstari wa 28 pale anaposema Mungu akambariki yule mtu. Kwa hiyo ile kumbariki ni kutamka maneno yenye kumtambulisha yule mtu. Yale maneno ya kumbariki mtu ndiyo yanayomtambulisha yule mtu, yanayomfanya yule mtu kuwa, yanayomfanya yule mtu kuwa mtu. Ukisoma hiyo Mwanzo 1:28 inaonyesha kwamba Mungu anasema au Biblia inasema Mungu akawabariki wale watu aliowaumba, akawaambiwa zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale viumbe wa baharini, viumbe wa angani na viumbe wote watambaao juu ya nchi. Yale maneno yale aliyoyatamka Mungu ndio roho, ndio picha ya wale watu sasa inaanza kuonekana kimwili. Ndio utambulisho wa mtu wa msingi. Kwa hiyo utambulisho ule uliharibiwa baada ya mwanadamu kutenda uasi, kufanya uasi dhidi ya Mungu, ule utambulisho wake ukatoweka. Kwa hiyo akapoteza ule utambulisho. Ukisoma hapo mbeleni katika kitabu hicho cha Mwanzo sura ya 5 unakuta mahali pengine mwandishi anaongelea jinsi ambavyo Adamu alizaa wana. Anasema Adamu alizaa wana wanaofanana na yeye. Sasa wana wa Adamu walikuwa na sura na mfano wake, walikuwa na asili na tabia zake Adamu, sio ile asili ya kwanza ya Mungu.
Ile asili ya kwanza ya Mungu alikuwa nayo Adam akaipoteza. Alafu sasa Adam akaanza kuzaa wana kwa sura na mfano wake, kwa asili yake. Wacha nikuonyeshe hapo zilipoandikwa zote. Kwa hiyo nitasoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 na hatimaye baadaye nitasoma hiyo Mwanzo sura ya 5 ili nikuonyeshe jinsi ambavyo tunapewa taarifa ya kupotea kwa ule utambulisho wa kwanza wa mtu na hatimaye mtu kuvaa utambulisho mwingine. Kwenye Mwanzo hapa nitasoma Mwanzo kuanzia Mwanzo 1 kuanzia mstari wa 26 na nitamalizia mstari ule wa 28. Anasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote. Kwa hiyo tunaendelea mstari wa 26 ule anasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa kumbe hata kuanzia pale mstari wa 26 Mungu anatambulisha huyu mtu atakuwa ni mtu wa namna gani. Yaani ni maneno haya anayoyasema ni roho. Kwa hiyo anatambulisha hapa kwamba huyu mtu atakuwa ni mtu wa namna gani, ni kiumbe wa namna gani, ni kiumbe atakayetawala. Kwanza atakuwa na sura na mfano wa Mungu, atakuwa na asili na tabia ya Mungu. Alafu pili, anaielezea sio asili na tabia ya Mungu ya kutawala. Kwa hiyo atatawala samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia ataitiisha yeye mwenyewe, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi atakitawala. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo maneno hayo aliyoyasema pale mwanzo Mungu yalikuwa ndio umbile, sio umbile la kimwili, ni mashiko ya huyu mtu. Yale maneno yalikuwa ndio substance ya huyu mtu. Yale maneno ndio alikuwa huyu mtu, ndio roho yenyewe hapa. Kwa maneno hayo yaliyotamkwa hapa na Mungu ndio roho. Kwa hiyo ukitaka kuelewa sasa mtu aliumbwaje roho, unaweza kuelewa kwa kiwango cha mpaka kufikia hayo maneno, kwa sababu roho haishikiki, ingawa ina mashiko, lakini si mashiko ya kimwili. Neno mashiko ninalitafsiri moja kwa moja kutoka kwenye Kiingereza substance. Substance, lakini sio physical substance. Kwa hiyo mtu ana substance ambayo sio physical substance, sio mwili, sio nafsi, ni roho. Ile roho ndio substance ambayo sio physical substance. Ile roho ndio zaeni mkaongezeke, mkatawale wanyama, samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama watambao juu ya nchi, mkaitiishe nchi, mkatawale na kuitiisha hii nchi. Hayo ndio, hiyo ndio substance, ndio roho, ndio substance ya rohoni. Ni neno hili ni mlango unaotuelekeza mambo yaliyo halisi katika roho. Kwa hiyo mtu, unaposema mtu ni roho, ninakaribia sana kumpa yule mtu utambulisho wake kwa kutumia neno, na ni ndio njia pekee. Hakuna namna ambayo mtu wa jinsi ya mwili anaweza kuyapambanua mambo ya rohoni. Mtu wa jinsi ya mwili atataka kuelezea jinsi ambavyo mambo yanaweza kushikika, yanaweza kuonekana, yanaweza kusikika na kadhalika, lakini roho haiko namna hiyo.
Haiko katika namna ya kushikika, namna ya kunuswa, namna ya kuguswa, namna ya kimwili. Roho ni ndio ile substance ni tunaweza kuikaribia, kuifahamu kupitia maneno hayo ambayo Mungu ameyasema.